Wa karne ya kwanza ambaye ni somo wetu. Alikuwa Mgiriki aliyezaliwa katika ukoo wa wapagani, akaogoka na kushika dini ya Kikristo. Mtume Paulo amemtaja kama Luka, daktari wetu mpenzi, katika Wakolosai 4:14. Kisha kuuliza uliza habari za wale walioandamana na Bwana wetu alipokuwa hapa duniani. Luka akaandika Injili yake kwa mvuvio wa Roho Mtakatifu. Wakiwa tofauti na wainjili Marko na Yohane, Luka na Mathayo wameandika habari za utoto wa Bwana Yesu, lakini kila mmoja wao ameiandika habari hiyo kwa namna yake. Hivyo ni Luka tu anayesimulia habari ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji kutoka kwa malaika Gabrieli na kutolewa Yesu hekaluni. Baadaye Luka akaandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume kinachoeleza kuhusu miaka ya kwanza ya kanisa. Mwandishi fulani wa karne ya pili ameandika kwamba Luka hakupata kuoa kamwe na pia kwamba alifia Ugiriki mwenye umri wa miaka 84. Wapo wengine wasemao kwamba aliteswa na kuuawa, lakini hakuna uthibitisho wowote ule. Katika picha Luka huonyeshwa pamoja na ng'ombe, na kwa maana mwanzoni mwa Injili yake ametoa habari ya Zakaria, kuhani wa Kiyahudi, ambaye kazi yake ilikuwa kumtolea Mungu sadaka ya wanyama. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Appetite tunayo ama hatuna? Tuko na appetite? Haya, sawa. Historia ya kanisa la Mtakatifu Luka. Kanisa la St. Luke lilianzishwa mwaka wa 1965. Waanzilishi walikuwa mabwana Alois Okello, John Njoroge na Alois Abundo. Kanisa la kwanza lilikuwa la nyasi. Padri wa kwanza aliitwa Father Goa kwa kuwa alikuwa Mgoa. Ndoa ya kwanza kati ya Bwana na Bi Okello ilifanyika mwaka wa 1966. Ndoa ya pili kati ya Bwana na Bi John Yakara ilifanyika mwaka wa 1968. Mwaka wa 1974 Padri Michael McCarthy alianzisha ujenzi wa kanisa la pili la mbao. Kanisa hili lilianza kutumika mwaka wa 1976. Hapo tutarekebisha, imeandikwa 66 ni 76. Kanisa lilianza kustawi katika miaka 80. Viongozi wa kwanza walikuwa Alois Okello, Alois Abundo, John Njoroge, Musa Bilat, Juliana Philip, Elizabeth Lvenji, Salome Njoki, Musa Baliach, Christina Joseph, Christopher Maritim, Veronica Cherotich na wengineo. Walimu wa dini walikuwa Joseph Opio, Joseph Rotich na Steven Soi aliyehudumu miaka 89. Baada ya mwaka wa 1985 lilipata sura mpya wakati lilipogawanywa katika jumuiya nne ambazo ni Kelelwet, Mwariki, Flamingo na Kimtende. Ujenzi wa kanisa la sasa ilianza mwaka wa 1991 na kuanza kutumika mwaka wa 1993. Katika mwaka wa 1994 mfumo wa uongozi ulibadilika wakati viongozi wa halmashauri ya kanisa walichaguliwa. Viongozi hao walikuwa Stephen Karanja, David Rono, Moffat Ogusa, James Tangus, Peter Kirui, Robina Nyanumba na Musa Bilat. Ni wakati huo ambapo jumuiya zilipewa majina ya watakatifu: St. Lucy, St. Stephen, St. Patrick, St. Agnes, St. Martin na St. Bernard. Kanisa la sasa lilifunguliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 4 1996 na Padri Mkuu Very Reverend Father Moses Muraya. Mnamo mwaka wa 2017 kanisa lilipanuka na Wakristo wakaongezeka na jumuiya tatu zikazaliwa, nazo ni St. Benjamin, St. Bridget na St. Winnie. Miradi ya kanisa inajumuisha nyumba ya mwalimu wa dini na nyumba za kukodisha. Kanisa pia linafurahia huduma ya maji safi, nguvu za umeme na ukuta ambao unatengenezwa kuimarisha usalama. Furaha kubwa ni kwamba kanisa la St. Luke limestawi na kumfanya Baba Askofu kuitambua kuwa na uwezo wa kupewa ngazi ya parokia siku zijazo. Hapo kwanza tujipigie makofi. Wangapi wanaamini tutapata parokia? Hey, pande na pande. Asanteni. Kanisa linafanyika kila jitihada kutimiza ruwaza hii ya kuwa parokia. Kanisa la Mtakatifu Luka linafurahia uwepo wa nyumba ya mabruda, nyumba ya watoto Holy Family na shirika la kitawa la Sister Helpers of Mary katika maeneo yake. Viongozi wa halmashauri ya sasa ni pamoja na mwenyekiti Bwana Simon Koske, Bi Alice Joash, Bwana Anton Mashari ambaye ni mwandishi, Shadrack Ngetich mwandishi mdogo na Bi Lily Koske ambaye ni mweka hazina. Idadi ya Wakristo ni kama 350. Waliobatizwa tangu kanisa lilipofunguliwa ni watoto 846, watu wazima 894, kipaimara 1317 na ndoa 113. Mungu alibariki kanisa letu la Mtakatifu Luka. Sote tuseme amina.